Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na sehemu ya 4 ya ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya. Katika ushuhuda huu, kama utakuwa na swali lolote ama utahitaji usaidizi wa kiroho, basi Kanisa Takatifu la Mungu liko na tawi lake hapa Tanzania, Tegeta. Kwa mawasiliano zaidi utawasiliana kwa namba 0673 081 038, 0673 081 038. Safari ya kuzimu, milango ya kuingilia kuzimu. Basi tulitoka mlimani tukawa angani tukiangalia duniani. Dunia ilikuwa nyeusi, lakini tuliona vitu kama keni zinazotoka angani na kushuka kuzimu. Zilikuwa keni kubwa sana 12. Hizo keni zilikuwa kama zile zinazunguka duniani, zikijipanua na kuwa pana kwa juu. Sauti ilikuwa ikitoka ndani ya hizo keni ikisema, mapokezi. Kisha kulikuwa na mkono uliokuwa ukitoka angani ukiwa umejaza watu kiganjani mwake na kuwamimina watu hao katika hizo keni. Yalikuwa ni mamilioni ya watu, nafsi zilikuwa zikimwagwa katika keni na kwenda kuzimu. Watu hao walikuwa wakilia kwa hofu kubwa. Ah, nimepotea. Mamilioni kwa mamilioni yalikuwa yakimwagwa katika shimo la kuzimu la kuingilia motoni. Ilikuwa inatisha mno. Hao watu wote walipotea milele. Bwana aliniambia, hiyo ndiyo milango ya kuingia kuzimu. Hivyo ndivyo watu walivyokuwa wakiingia kuzimu. Zile nafsi zote zilikuwa zikilia kwa hofu na kukata tamaa wakati zikitupwa shimoni. Bwana aliniambia, ukiona nafsi mbili au tatu zinaenda mbinguni, basi ujue nafsi milioni 3,000 zinaenda motoni. Hesabu za watu wanaokufa haiwezi kulinganishwa na hesabu ya watu wanaookolewa. Yaani karibia dunia nzima ni kama inaenda kuzimu. Wanawake kwa wanaume, watoto kwa wakubwa, wote walikuwa wakitupwa katika shimo hilo. Nilikuwa nikishuhudia watu watatu wakienda mbinguni na milioni ya watu wakimwagwa kuzimu. Watu wengi walikwenda mahali pabaya na watu wachache tu ndio waliookolewa. Kuzimu ni kweli. Bwana aliniambia, tutafuata njia mojawapo kuelekea huko kuzimu ili ukaone mambo yanayotendeka huko, kisha uende kuwaonya wanadamu. Isaya 5 na mstari wa 14. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo. Kuna milango 12 ya kuingilia kuzimu, na hiyo kuzimu ipo chini. Basi tulilazimika kwenda huko ambako mapepo walikuwa wakienda baada ya kuwamimina watu kwa kutumia keni zao. Tulisikia sauti kutoka katika shimo na kusema, mapokezi. Kila sauti ilipotoka shimoni, basi mamilioni ya nafsi yalimiminwa katika milango 12. Wakati ule Bwana akaniambia, mimi na wewe tutaenda kuzuru eneo hilo na uende ukawaambie wanadamu juu ya eneo hili. Nilikuwa nimeshikwa na hofu kubwa, na nikamwambia Bwana, nitaenda kuambia wanadamu kuwa kweli kuzimu ipo, lakini sitaki kuingia huko ndani kuzimu. Bwana akaniambia, ni lazima uingie huko ndani ili uende ukayaone mambo hayo na ukawaambie wanadamu na kuwaonya. Tulianza kuingia kwa kupitia mojawapo kati ya zile njia 12. Tulianza kushuka chini huku mimi nikiwa nimejibana pembezoni mwa Bwana. Nilianza kusikia harufu mbaya ikitoka mle ndani na nikashindwa kupumua. Ilikuwa ni harufu mbaya ya miili iliyooza, miili ya wafu. Tulikuwa tukipita katika giza kubwa la kutisha, giza nene mno ambalo sijawahi kuliona maishani mwangu. Ni giza ambalo hata ungesogeza mkono wako mbele yako usingeweza kuuona. Lilikuwa ni giza la kutisha. Kutokana na uwezo niliowekewa machoni na Bwana kwa kupitia yale mawe mawili meupe, niliweza kuona.
Niliendelea kutembea huku nimemshikilia Bwana, nimejibana pembeni mwake. Ndani ya lile shimo tulikuta nguvu za upotevu ambazo zilikuwa zimefungwa katika cheni nyingi. Hizo nguvu za giza zilikuwa zikizunguka pamoja na cheni zake. Walikuwa wanalia kwa vilio vikubwa, wakipiga kelele na filimbi nyingi za kutisha. Hizo nguvu za giza zilikuwa humo ndani, zilikuwa ni nafsi zilizokuwa zimetundikwa viambazani. Nilipowaona nilisikia woga sana na nikabaki nimemshikilia Bwana. Nilijua vizuri kabisa kuwa zile zilikuwa ni nguvu za giza, kwa hiyo nikabaki na Bwana Yesu. Tulipokuwa katikati ya shimo niliona mapepo yakiwa yamefungwa viambazani pia. Haya yalikuwa ni mapepo mabaya sana. Yalikuwa na maumbile tofauti tofauti. Yengine yalikuwa kama nyama za buchani, mengine kama sura za binadamu, na mengine yalikuwa na maumbile makubwa ya kutisha. Kulikuwa na kila aina ya muonekano na maumbile ya mapepo hayo, na yote yalitisha sana. Hawa walikuwa ni malaika waasi. Yuda 1 na mstari wa 6. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Awaweka katika vifungo vyao vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Mwanga pekee ulioniwezesha kuona ndani ya eneo hili ni mwanga uliotoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nikitembea kwa neema ya mwangaza wa Yesu Kristo, kwa sababu Bwana ndiye mwangaza wa dunia. Bwana akaanza kunieleza kuhusu hayo mapepo, akasema, haya ni mapepo ambayo shetani huyatuma duniani. Hizo ndizo roho ambazo huharibu elimu ya watoto mashuleni, huharibu familia na kuleta mgawanyiko, huharibu na kuvunja ndoa. Roho hizo zinaharibu maisha na maendeleo ya watu. Nilipatwa na uoga mwingi na nikazidi kumng'ang'ania Bwana. Tuliendelea kutembea katika huo mwanga na hizo nguvu za giza, na mapepo yalikuwa yakijaribu kutugusa, lakini hayakuweza kutugusa kwa sababu ya ule mwangaza wa Kristo. Kumbukeni kuwa hata sisi tulikuwa katika hali ya kiroho na Yesu pekee ndiye mwenye mamlaka juu ya mauti, kwa sababu ni yeye aliyekufa msalabani, na baada ya kufa alishuka kuzimu na kumnyang'anya shetani funguo za mauti. Ndiyo sababu kwa ajili ya nguvu na mamlaka yake tulikuwa na uwezo wa kutembea huko kuzimu. Tuliendelea kushuka. Unapotembea kuzimu ni kama unashuka katika ngazi tofauti tofauti, yaani unakuwa katika sehemu tofauti tofauti. Kama vile unavyoweza kuwa unashuka kutoka katika ghorofa refu kwa mguu, sio kwa lifti. Sehemu nyingine unatembea kidogo kabla ya kuanza kushuka ngazi na kufika katika ghorofa nyingine. Ukifika mahali hapo unaweza kukuta kuna shughuli zinaendelea eneo hilo. Utapita ghorofa hilo na kuendelea kushuka ngazi kuelekea ghorofa ya chini. Ni kama hivyo hata sisi tulikuwa tukitembea kwa mtindo huo. Tulikuwa tunashuka na kushuka, japo eneo kama hili halipo duniani. Tulijikuta tumefika mahali penye giza kubwa mno kuliko giza tulilokuwepo mwanzo, na niliona milima na mabonde kila upande, lakini sikuona mtu yoyote. Mahali tulipokuwa tumesimama udongo wake ulikuwa mwekundu na tulikuwa tumesimama kwa miguu yetu miwili. Basi nilitazama kwa mshangao mahali tulipokuwa, yani mahali penye giza kubwa, udongo wake mwekundu, milima na mabonde kila sehemu. Kulikuwa na kila aina ya wanyama wabaya akitembea tembea. Woga ulinizidi. Nilimuuliza Bwana kwa sauti ndogo iliyojawa na hofu, ni mahali gani tulikuwepo wakati huo? Akaniambia, tuko mwanzoni mwa kuzimuni. Nikamuuliza tena ili kutaka kujua kwa nini udongo wa mahali pale ulikuwa mwekundu. Akaniambia, udongo huu ni mwekundu kwa sababu huko chini ya ardhi ya mahali tuliposimama kuna nafsi ambazo zimefungwa motoni, na joto la moto huo ndilo linalopanda mpaka huku juu na kuifanya ardhi ionekane kuwa nyekundu. Nikashangaa mno. Eneo la kuchunguzwa dhambi. Jambo moja la kushangaza ni kwamba Bwana alikuwa akiyajibu maswali yangu hata kabla sijamuuliza. Yaani nikiwaza tu yeye ananijibu. Yaani anakuwa ameshayajua mawazo yangu na anayajibu mawazo yangu. Basi nilikuwa bado niko kwenye hali ya kushangaa, ndipo Bwana akaniambia, geuka. Nikageuka nyuma na niliona kwa mbali kikundi kikubwa cha watu ambacho kilikuwa kimejipanga mstari.
Nikaendelea kushangaa, lakini pia nikapata shauku ya kukaribia ili nipate kuona kitu kilichokuwa kikifanyika mahali pale. Bwana kanijibu, twende mahali hapo ukaone yanayotukia, ili uende ukawatahadharishe watu na kupeleka mahali hapo watu uchunguzwa dhambi zao na makosa yao. Basi tulianza kuelekea mahali hapo, umbali wa mahali ambapo tulikuwa tumesimama mpaka kufika mahali ambapo lile kundi la watu lilikuwepo ilikuwa ni kama kilomita 10,000 kwa hesabu za kibinadamu. Tulitembea polepole huku Bwana akiniambia, kuna utengano mkamilifu kwa wale walio duniani na wale waliopo mahali hapa. Wale walioko duniani hawawezi kuja mahali hapa, wala walioko mahali hapa hawawezi kurudi duniani. Kule tunakokwenda, wale watu tunawaendea huwa na hali yao halisi ambao walikuwa nayo kabla ya kufa. Mtu aliyekufa katika dhambi akiwa kipofu duniani ataendelea kuwa kipofu. Iwapo alikuwa mlemavu na mguu wa mguu, ataendelea kuwa hivyo hivyo. Kila mmoja anabaki na hali yake halisi. Aliendelea kuniambia, hiyo ndiyo miili ya dhambi. Kila wakati mtu anapotenda dhambi, anajitengenezea mwenyewe mwili wa kuendea kuzimu. Na ndivyo ilivyo. Tunapomkubali Yesu Kristo, tunajijenga mwili mpya kwa ajili ya maisha ya umilele. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 35. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa miili gani? Dhambi pia inakupatia mwili wa milele kwa sababu roho na nafsi hazina miili. Sasa mwanadamu anapata wapi mwili wake baada ya kufa? Si ule mwili uliokufa nao. Mwili uliokufa nao unabaki katika mavumbi na kuishia hapo. Kisha unapata mwili mwingine. Mwili wa kwanza mwanadamu anaupata tumboni mwa mama yake. Isipokuwa Adamu tu peke yake ndiye alipata mwili wake toka kwa Mungu. Wakati Mungu alipochukua mavumbi na kutengeneza mwili wa Adamu, kwa hiyo sisi tunapata miili yetu toka kwa mama na baba. Kwa hiyo baba anakupa damu na maji katika mishipa yako, wakati mama baada ya kupokea mbegu kutoka kwa baba anatengeneza mwili wa mtoto. Kwa hivyo tunavyoishi duniani lazima tujenge miili mingine tutakayoitumia mbinguni. Wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, yaani wanaomkubali katika kweli yote, wanapokea mwili wa Kristo ambao ni mwili usiokufa na mwili mkamilifu. Unapojiingiza katika dhambi na kuishi katika makosa, unajenga mwili mwingine ambao unaitwa mwili wa hukumu, ambao utaoza na utapata shida nao. Tukaendelea na safari na tukazikaribia zile nafsi. Hizo nafsi zote zilikuwa zimejipanga mistari zikielekea upande mmoja wa mbele. Sisi tulikuwa tukitokea nyuma yao. Zilikuwa zikipiga miguu yao chini na huku zikilalamika, ai! Kila nafsi ilikuwa imejipanga katika mstari kwa nidhamu, huku ikilalamika na kupiga miguu yake chini. Nilipoangalia miguu yao, oh, kumbe ilikuwa inaungua. Miguu yao ilikuwa inaungua chini wakati miili yao juu ilikuwa inaoza. Walikuwa wakitoa harufu mbaya na minyoo ilikuwa ikiwatoka milini mwao. Minyoo iliyoko huko ni mikubwa kushinda hata kidole changu. Funza walikuwa wakiwatafuna bila huruma na hawakuwa na mamlaka ya kuwaondoa funza hao katika miili yao. Iwapo mtu angechoka kusimama katika mstari na kujaribu kutoka, basi pepo askari wao ambaye hutembea tembea katikati ya mistari huku akiwa ameshikilia mnyororo mzito wenye moto angetoa adhabu kali. Nafsi hiyo ingepigwa na hiyo cheni ya moto kwa ukatili, na mahali ambapo cheni hiyo ingepita katika mwili wa huyo mtu kungeoza na zaidi kutoa harufu kali, huku funza wakiongezeka. Mtu alikuwa haruhusiwi kuwatoa hao funza. Ukitoa funza mmoja, basi wanaongezeka funza 700. Yalikuwa ni mambo ya ajabu sana kuyaona. Marko 9:48, ambamo humo funza wao hawafi wala moto wao hauzimiki. Kwa hiyo ndugu, miili ya watu hawa ilikuwa inaoza na kutoa funza, huku akiweka nidhamu ya kubaki katika mistari yao na kuendelea kupiga-piga miguu yao kwa sababu ya udongo wa moto uliokuwa chini ya miguu yao.
Miguu yao ilikuwa inaungua mpaka inamomonyoka na kuanguka chini. Joto lililokuwepo sehemu hiyo huwezi kulikuta sehemu yoyote duniani. Ni mara bilioni ya joto la jua. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo huwezi kuvumilia. Katika mkono wa kila nafsi ilikuwepo mahali ambapo kulikuwa kumebandikwa disc, DVD au CD. Kila mmoja alikuwa akihangaika kuibandua hiyo diski mkononi mwake bila mafanikio. Nikaendelea kushangaa kuona ukweli huo. Ushuhuda wa mtu duniani. Nimuuliza Bwana, kwa nini watu hawa wamebandikwa hizo diski mkononi mwao? Zina kazi gani? Na kwa nini zimebanwa mikononi mwao na hawawezi kuziondoa? Bwana akaniambia, hizo ni shuhuda za maisha yao duniani. Nikatamani kujua hizo shuhuda za mtu duniani ni kitu gani. Bwana akaniambia, kwanza kabisa mwanadamu yoyote ni roho. Kabla mtu hajazaliwa duniani, anawekewa mtandao ambao utaonyesha siku atakazoishi duniani, kuanzia siku atakayozaliwa mpaka siku yake atakayokufa. Kwa hiyo maisha yake yote yanarekodiwa katika diski ambayo anakuwa amewekewa katika system yake mkononi. Huo mtandao unasaidia kupeleka taarifa zote ambazo wanadamu huyo amefanya tangu kuzaliwa kwake mpaka kufa. Mwanadamu anapokuwa duniani, huo mtandao unageuka kuwa akili yake na kamera ya kurekodi matukio yote. Kwa hiyo kila kitu ambacho mtu anakifanya hapa duniani ambacho ni kinyume na vile anavyotakiwa kutenda, hiyo kamera inarekodi kila kitu. Siku ya kufa kwake, hizo taarifa zinageuka na kuwa video zilizowekwa katika diski ambayo itaonyeshwa wazi wazi. Kwa hiyo matendo ya kila mtu yatakuwa wazi na hakuna mtu atakayeweza kukataa au kubisha kitu kilichopo katika diski yake. Zaburi ya 139 na mstari wa 16 na 17. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyokubwa jumla yake. Huo ndio ushuhuda wa maisha yako. Unapokuwa hapa duniani, akili ndogo au subconscious hufanya kazi ya kamera. Unapoenda hotelini kufanya mambo yako ukiamini kuwa hakuna mtu anayekuona, au unapomtongoza msichana, au unapofanya uzinzi kabla ya ndoa, ile picha ya uzinzi kabla ya ndoa inarekodiwa. Ukizaa mtoto kabla ya ndoa, hiyo picha inarekodiwa. Ukisema uongo, hiyo picha inanakiliwa. Ukiiba na mambo mengine yote unayoyafanya hapa duniani yanarekodiwa na kuwekwa katika hiyo diski. Unapokufa utaenda na hiyo diski yako ili kumwonyesha Bwana mambo uliyoyafanya wakati ukiwa duniani. Kila mtu atatoa hesabu yake kama Mtume Paulo alivyosema katika kitabu cha Warumi. Warumi 2 mstari wa 15 na 16. Hawa waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe, yakiwashtaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu, sawasawa na Injili yangu kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo hakuna jambo la siri katika dunia hii, yote yatafichuliwa. Yote tunayofanya katika siri yako wazi mbele ya Mungu. Hata kama mwanadamu hawaoni, hata kama hakuna mtu yote anayeona, Mungu anaona mambo yote. Wakati mwingine tunasahau matendo yetu tuliyoyatenda, lakini Mungu hasahau kamwe. Hakuna dhambi ambayo inafutwa isipokuwa unapoitubu. Hakuna dhambi inayosamehewa mpaka unapoitubu. Bwana anasamehe tu ile dhambi unayoitambua na kuitubu. Usipotubu dhambi yako na ukitaka Bwana akuelewe, basi unaivuta hasira ya Bwana wewe mwenyewe. Bwana alikuwa akinieleza yote haya huku tukikaribia sehemu ile. Tulipita katikati ile mistari ya wale watu kwenda mbele ambako ndiko mistari inakoanzia. Tulipofika mbele, hatua kadhaa kutoka mahali ilipoishia mistari, kulikuwa kumewekwa meza. Juu ya meza hizo kulikuwa kumewekwa vitabu vya hukumu. Vitabu vilikuwa vingi sana. Vilikuwa vimewekwa katika hizo meza. Kulikuwa na meza nyingine katikati ambayo ilikuwa imekaliwa na pepo mmoja. Pepo huyo aliitwa Nikel. Pembeni ya meza hiyo, pepo huyo Nikel, palikuwa pameandikwa Pamewekwa skrini kubwa. Kila mtu aliyekuwa akifika mbele ya meza ya Nikel alisomewa mashtaka yake, na iwapo alikataa mambo aliyoambiwa, basi Nikel alichukua ile diski kutoka mikononi mwa mtu huyo na kuiweka katika skrini. Ni Nikel peke yake alikuwa na uwezo wa kuiondoa diski mkononi mwa mtu na kuicheza ili kuonyesha matendo yote ya mtu aliyoyafanya. Huyo Nikel, Bwana aliniambia kuwa ni malaika wa mbinguni. Kazi yake ilikuwa ni kushonea malaika nguo, lakini akawa miongoni mwa wale malaika waliodanganywa na Ibilisi. Hivyo na yeye alitupwa duniani. Bwana alimpiga pigo la adhabu ya kukaa mbele ya mlango wa kuzimu ili kusoma mashtaka ya wanadamu na kuonyesha makosa yote ambayo wanadamu aliyatenda na kuwapeleka katika magereza yao maalum. Kuzimu ina jela 351 ambazo zote tutazitembelea na kuziona. Hizo jela 351 ni sambamba na dhambi 351 ambazo zipo duniani. Bwana aliniambia, tazama jinsi ambavyo hukumu zao zilisomwa na jinsi walivyotupwa katika magereza yao. Dhambi ya kuona utupu wa mzazi. Kumbuka Bwana alikuwa akinieleza na huku nikiangalia matukio yaliyotokea mahali hapo. Nilimwona mtoto mdogo alikuwa na miaka kama 9 hivi, na alikuwa akilia kwa nguvu akiwaita baba na mama yake. Alikuwa akisema, "Baba nisaidie, mama nisaidie. Njooni mnichukue, baba uko wapi, mama uko wapi?" Kundi lote la watu walikuwa wakishangaa shangaa bila kujua wako wapi, kwa sababu katika maisha yao duniani hawajawahi kukutana na hali kama hiyo. Anga la mahali hapo lilikuwa limejaa mapepo ambaye yalikuwa yakirukaruka. Mapepo yalikuwa mengi mno. Yule mtoto alipokuwa akilalamika kwa uchungu, yale mapepo yalikuwa yakimcheka na kumwambia, "Baba na mama yako walishindwa kukuokoa ulipokuwa duniani. Je, wanaweza kuja kukuokoa mahali hapa?" Pepo Nikel alianza kumsomea yule mtoto mashtaka yake ya hukumu na dhambi iliyompeleka yule mtoto mahali pale. Yule mtoto alikaa kabisa na akakana kwamba hakufanya yale makosa aliyokuwa akisomewa. Nilimwona Pepo Nikel akisimama katika kiti chake, kisha akanyoosha kidole chake kumwelekea yule mtoto. Na kwa kitendo hicho cha kumnyooshea yule mtoto mkono, ikawa ndiyo amechukua ile diski mkononi mwa yule mtoto. Katika nafasi hiyo, Pepo Nikel hakuwa na msaidizi, aliifanya hiyo kazi yeye tu peke yake. Aliweka ile diski katika skrini na tukaanza kuangalia. Diski ilionyesha maisha yule mtoto alipokuwa duniani. Siku hiyo alikuwa sebuleni na mama yake alikuwa bafuni akioga. Simu ya mama yake iliita pale sebuleni na mtoto akaichukua kumpelekea mama yake simu hiyo bafuni. Alimgongea mama yake huku akisema, "Mama, simu yako inaita." Mama yake alikuwa uchi bafuni akioga na alitaka ongee na huyo mtu. Basi alifungua mlango wa bafu kidogo ili aweze kuichukua hiyo simu. Alitoa mkono ili aipokee simu huku akisema, "Nipe, nipe hiyo simu niongee naye." Yule mtoto alipomkaribia mama yake ili ampe ile simu, aliteleza na kugonga mlango wa bafuni, na mlango ukamgonga mama yake mle ndani ya bafu, naye akaanguka na mlango ukafunguka wote. Kwa hiyo mtoto aliposimama aliona uchi wa mama yake mzazi. Kwa sababu ya kosa la kuona uchi wa mama yake mzazi, ndiyo maana roho yake ilienda kuzimu. Mtoto hapaswi kuona uchi wa mzazi wake. Ni kwa ajili ya kosa hilo mtoto huyu alihukumiwa. Yule mtoto aliendelea kulalamika akisema, "Mimi sikufanya hivyo kwa makusudi." Sikiliza ndugu yangu, kuzimu unahukumiwa kwa dhambi zote za makusudi na hata ambazo sio za makusudi. Hata kama hujui kwamba kufanya jambo fulani ni dhambi, iwapo ni dhambi kulingana na neno, iwapo ulifanya kwa kujua au kwa kutokujua, utahukumiwa. Ndiyo maana Biblia inasema hivi katika Matendo 17:30 mpaka 31. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Walawi 5:17.
Na kana mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana aliyazuia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia hivyo, naye atachukua uovu wake. Ndiyo maana watu wote wamepewa nafasi ya kutubu. Iwapo mtu amefanya dhambi pasipokujua kuwa amefanya dhambi, anatakiwa kutubu, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria ya Mungu. Yule mtoto alichukuliwa na mapepo na kwenda kutupwa mahali pabaya gerezani. Dhambi ya kutumia kitu cha mtu bila ruksa yake. Baada ya mtoto nilimwona mwanamke naye alikaribia meza ya pepo Nikel. Pembeni ya yule mwanamke kulikuwa na jiko la mkaa likienda naye. Hilo jiko lilikuwa karibu na mguu wake, na kadiri alivyokuwa akisogea meza ya hukumu, ndivyo jiko lilivyokuwa likizidi kumbana mguuni huku likipiga kelele, haki, haki, haki. Nikel aliingiza diski yule mwanamke na maisha yake yalianza kuonekana. Ilikuwa ni Jumapili, mpangaji mwenzake yule mwanamke aliwasha jiko la mkaa ili apike chakula. Basi mpangaji alipika chakula chake na kuondoka kwenda kazini, na akaacha mkaa mwingi wa moto ukiendelea kuwaka katika jiko lake. Yule mwanamke alipotoka kuoga, aliona moto katika jiko la jirani yake ukijiwakia bure tu. Basi aliona kuwa ni fursa kwake kuutumia huo moto kupikia chakula chake. Alimtuma binti yake kwenda kupika chakula kwa kuutumia ule moto. Binti yake alikataa, na hivyo yeye mwenyewe aliamua kwenda kuutumia moto huo. Alichukulia sufuria akaweka mekoni, na alipoweka tu sufuria, filamu ikasimama hapo, na yule mwanamke alihukumiwa kwa kosa hilo. Kosa lake lilikuwa kutumia moto wa jirani yake bila ya ruksa yake. Kila wakati ukitaka kutumia kitu cha mtu, omba ruhusa kutoka kwa mtu mwenye hicho kitu. Huwezi kutumia vitu vya watu wengine bila wenyewe kukupa ruksa ya kutumia. Huyo mwanamke alitupwa gerezani. Dhambi ya kuona nguo za ndani za wazazi. Kisha akaja kijana mmoja hivi alikuwa amebeba begi ambalo ndani yake kulikuwa na chupi. Filamu ya kijana huyo ilionyesha kuwa katika familia yao walizaliwa watoto wanne, wawili wanaume, wawili wanawake. Dada na kaka zake walikuwa wakienda shuleni jioni na yeye alikuwa akienda asubuhi. Baba na mama yake walikuwa na tabia kuanika chupi zao nje kwenye kamba. Watoto walikuwa wakiona chupi hizo pamoja na nyingine za wazazi wao zikiwa zimeanikwa. Hiyo ndio sababu ya huyo kijana kuhukumiwa. Kwa sababu siku moja mvua ilinyesha na yule kijana alikuwa nyumbani na alienda kuanua hizo nguo za ndani za wazazi wake. Alipoanza kuanua hizo chupi za baba na mama yake, filamu ilisimama hapo na kijana alihukumiwa kwa kosa la kuona nguo za ndani za baba na mama yake. Huyo kijana alitupwa gerezani. Alikaribia mwanamke mwingine ambaye mwili wake ulikuwa umejaa na jinsia za wanaume mbalimbali. Alikuwa na jinsia za wanaume kama 7 hivi. Filamu yake ilimuonyesha kuwa alifanya uasherati kabla ya ndoa. Alitembea na wanaume wengine kabla ya ndoa na hivyo nafsi yake ikatupwa kuzimu. Nilimwona mtu mwingine akisogea na alipofika matendo yake yalionyeshwa. Huyo alikuwa ni mwanaume ambaye usoni mwake kulikuwa kumebandikwa jinsia ya kike. Ile jinsia ya kike ilikuwa ikitoka damu. Kosa lake ni nini? Filamu ikaonyesha alikuwa na mke huku duniani, lakini alifanya tendo la ndoa na mke wake wakati akiwa katika siku zake za hedhi. Kutokana na kosa hilo aliingia kuzimu na akahukumiwa kifo cha milele. Nilimwona mtu mwingine ambaye yeye alikaribia, nilimwona na wembe ambao ulikuwa umembana katika nyonga yake. Huo wembe ulikuwa ukipiga kelele, haki itendeke, haki itendeke, haki itendeke. Huyu mtu alifanya kosa gani? Yeye alikuwa duniani. Kuna siku alikuwa akienda kazini na kulikuwa na uzi uliokuwa ukining'inia katika nguo yake. Mke wake aliona ule uzi akamwambia, angalia huo uzi unaoning'inia ukate. Yule baba alijaribu kukata huo uzi, lakini uzi ulikuwa mgumu kidogo. Hivyo akachukua wembe wa jirani yake ambao ulikuwa dirishani, akakata ule uzi. Alipotumia ule wembe kukata uzi, ile filamu ikasimama hapo na ule wembe ulianza kusema, haki, haki, hukumu, hukumu. Yule mwanamke alihukumiwa kwa kosa la kuchukua wembe wa jirani yake. Yule mwanaume Alihukumiwa kwa kosa la kuchukua wembe wa jirani yake bila ruhusa. Alitupwa gerezani. Amen. Asante kwa kufuatilia sehemu ya 4. Ni kusihi uendelee kufuatilia sehemu nyingine zijazo. Ukiwa na maswali na ukihitaji kufika kanisani tawi la Nabii Aston Adambaya lililopo Dar es Salaam, basi unaweza ukafuata maelekezo kutoka katika namba 0673081038. Ubarikiwe.